Bana, sasa hivi ukidrop kupitia page ya Mweusi Nikki wa Pili ya Instagram utakutana na kitu ambacho amezungumzia kuhusiana na siasa za Marekani na vile ambavyo media zimekuwa propaganda na vitu kama hivyo. Nikaona isiwe kesi, acha niinukuu kama ambavyo yeye ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Ameandika hivi: miaka 10 iliyopita makampuni 50 yalikuwa yanamiliki asilimia 90 of American mainstream media. Sasa ni makampuni sita yanamiliki mainstream media zote za Amerika, na kwa gharama ya dola bilioni 41 Donald Trump aliweza kununua airtime kubwa ndani ya miezi 8 na kuwa rais wa Amerika. Media zinahitaji wamiliki wake na faida zao. Wananchi wanatizamwa kama wateja. Same is happen dunia nzima. Juzi tulishuhudia maswali ya wahariri, bila kusahau uchaguzi wa mwaka jana na namna media zilivyokuwa vyombo vya propaganda. Demokrasia sasa ni bidhaa na itanunuliwa na wenye fedha, na hii ni ulimwengu mzima. Dunia inahitaji mfumo mpya. Nikaona isiwe kesi, acha nimpe shavu Nikki wa Pili Mweusi kupitia 255. Kwa nini nadhani demokrasia ni bidhaa?
Demokrasia ni bidhaa kwanza moja, mtu ambaye hana hela, kwa mfano wewe sasa hivi huwezi kugombea ubunge kwa sababu huna hela ya kununua watu, huna hela ya kulipa media kupigia propaganda, huna hela ya kuonga wananchi, na huna hela hata kwenye chama. Ili upitishe inabidi kwanza uwe na hela uweze kununua watu ya kupigia kura. Kwa hiyo demokrasia ni bidhaa, mchakato unauzwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa Marekani sasa, uzuri wao mmoja wametupa picha kabisa kwa kujua kwamba katika huu mfumo wa soko huria, siasa za Marekani ndio wametoa kama mfano vile siasa zinavyoweza kuendeshwa, kwamba mwenye fedha anashinda. Tumeona Donald Trump ni mtu ambaye alikuwa hajulikani kabisa before, lakini kwa sababu wanasema asilimia 6 ya makampuni ya Marekani yanamiliki karibuni asilimia 90 ya mainstream media, wameweza kununua airtime ndani ya miezi 8. Jamaa alikuwa ni mtu ambaye hajulikani, amepigwa promo kubwa na watu wamemjua, na hatimaye tumeona ameweza kushinda. Kwa hiyo tumeona kuona kwamba media inakuwa control na watu wachache na media ina wasikilizaji wengi. Kwa hiyo media inaenda kuwauza wale wasikilizaji kwa matajiri. Kwa hiyo tumeweza kuona kwamba Donald Trump amenunua kwa dola bilioni 41 airtime, na ukifuatilia analysis inaonekana kwamba yeye ndo mgombea alikuwa na airtime kuliko wagombea wengine wote.